This is the truth. Walisema Nduta alifaa aongee na media saa 3 ya jana asubuhi. Hakuongea. Tukasema labda wameahirisha ataongea saa 3 usiku. Hakuongea, na hiyo ni serikali. Since that day enye nani tarehe 17, hiyo ndo siku ya mwisho serikali ya Kenya kuwasiliana na nini na serikali na ule nini wa Vietnam huko hivyo. Tangu hiyo wakati hakujawahi ongewa, na ilikuwa before saa 2:30 ambayo Nduta alikuwa wanyongo, ilikuwa mchana, unaona. So saizi maswali, kila mtu anajiuliza maswali, familia yenyewe saizi inajiuliza maswali, even the family wanatamani wajue ni nini inaendelea, kwa sababu hawana uwezo wa kuongea na mtu yoyote ako huko na Nduta. So yani saizi hata mimi mwenyewe na feel saizi nipatane Nduta hivi nimuulize tu maswali kadhaa. Eh? Kwanza kabisa ni confirm ako uhai ama amenyongwa. Pili nikae tu hivi niulize Nduta. Huyu John Njoroge, Nduta ni nani? John Njoroge ni nani? Who is this John Njoroge? Mulipatana wapi? Ushoenda kwake, anakaa aje, anafanana aje? Nani ashawahi kuona na yeye? Nirudi nimuulize au wasichana wawili wenye mulishikwa na hawa, mulikuwa na hawa Ethiopia, walikuwa wanatoka wapi na walikuwa wanaenda wapi, ili wafuatiliwe at least wajulikane kama na wao pia wamefungwa, walishikwa na madawa kwingine wakafungwa, ama hata pengine nao walishikwa wakanyongwa kitambo na mambo ikasaulika. Yani Vietnam ingepeana tu chance Nduta at least, hata kama watamwachilia, kama wataamua wamnyonge, at least ingepeana tu chance Nduta aulizwe maswali kadhaa, sababu kumnyonga ijesaidia Kenya, kumnyonga ijesaidia hao watu walimpea madawa, bado watapea wasichana wengine, na unasikia ni wengi wanasafirishwa. Kama ni ukweli Nduta alikuwa Ghana na akashikiwa huko miaka 5 iliyopita. Kuna wengine wataendelea kutumika na kuna wengine wanaendelea kutumika. At least ingepea Nduta chance, hata kama inamhukumu imunyonge, wangepeana chance. Tumuulize tu hizo maswali tu. Tumuulize hii agenda ilikupeleka yenye ilikubuyia passport ni Lilian ama ni nani? Ni Liz Kamunge? Atuambie tu ni mmoja wao, tumsalimie. So saizi kila mtu ako kwa giza, familia yenyewe mumesikia venye imesema. Tangu waambiwe ati serikali inaongea, inatia bidii kuongea na watu wa Vietnam iondolee kinyongo, hawajapata update ingine kama familia. Na ndio maana mimi nashinda nikiwaambia, kwa sababu mimi ni kitu nimefanya utafiti, si sijafanya. And you can even search, wewe unaweza search mwenyewe. Enda uangalie historia ya Vietnam. Enda uangalie sheria zao kama washaivunja hata moja. Vietnam haijawahi sheria yao hata moja, by the way, hata moja, hata siku moja. The moment wamepitisha sheria yao ni hivyo. Even the president wa hiyo nchi ana uwezo juu ya sheria yao. That's why unasikia huko ukichezea president venye sisi tunachezeanga huyu wetu ni kinyongo direct. Ukipatikana na mtoto wa shule unanyongwa direct. Ukipatikana umebaka unanyongwa direct. Ukipatikana umechukua corruption, pesa yoyote ya serikali, unanyongwa direct. Ukipatikana na hizi dawa za kulevya umeingisha hiyo inji. Kokeni ikiwa below 600 gram utafungwa tu na uachiliwe, but ikiwa above 600 gram kinyongo direct. That's why nawaambia. Na ndo mtaki kusikia, mnasema tu oh, huyu kijana unatoatoa macho hapo unatudanganya, oh sijui tafuta content, sijui oh una uongo tupu. Hakuna uongo mimi nawadanganya. I tell you the fact and the truth. Nduta alishanyongwa, mambo yake imeisha. Na the government of Kenya, nani anajua hii story? Hii minister of nini?
Inajua hii story. Walishaambiwa, ni venye tu hawataki kufanya nini? Hawataki kutambua. Wanajaribu ku cool down, wabembeleze. Na mark my word, nataka unisikilize vizuri. Wacha nikuambie, hii story ya Nduta imeisha. The moment sisi watu mnatuita wadaku, eh? Watu mnatuita wa kuropoka, sisi ma-analysis tutanyemaza. Sisi ndo peke yake tunaweza fanya hii story serikali endelee kufuatilia. The moment tutanyemaza, tuache kuiongelelea, hautoisikia hii story, imeisha hivyo. Kwa sababu gani? Jana nilikuambia nimewafanyia utafiti. Mtu yoyote ananyongewa kwa serikali yoyote, mwili wake huwa irudishwi kwa nchi yake. Wakisha kunyonga hivi hiyo dakika, ukishatolewa hiyo kamba, wanakuchukua. Kama hiyo nchi iruhusu kuzika, unachomwa, mambo yako inaisha. Kama inaruhusu kuzikwa, unaenda unazikwa. Hivyo ndo iko kila nchi sheria, nchi yote iko na sheria ya kinyongo ama ya mauaji, execution yoyote. Eh? Nawaambia mwili uwe irudishi kwa nchi yao. That's why nawaambia kuna uwezekano na kuna possibility. Nduta is no more. Story yake itaisha, itanyamaza, hakuna mtu ataenda kutembelea familia ajue, unless sisi wadaku ndo twende baada ya miezi kadhaa tuulizie familia kulienda aje. Media itanyamaza, hawa Citizen, KTN nini itanyamaza. Naisha hivyo. Hatutaijua. Ndio maana sisi tunaendelea kuwafuatilia, kuchimba na kuongelea hii story. Government ijue ijezima, wakuje watuambie ukweli. Enyewe serikali ya Vietnam imetoa ujumbe, kesi imeshindikana. Na niliwaambia the first day enye nani alisema tu hii kesi ni ngumu, lakini tutajaribu. That statement niliwaambia muimark na muisikize vizuri. Lakini wengi wenu mlikuja mkanitupia maneno. Eh? Niliwaambia sikizeni mzuri. Hii kitu inasema hii kesi ni ngumu, na at the same time ati Vietnam imetoa ujumbe ikasema they cannot go against their law. Kama iwe ni citizen wao ama iwe ni non-citizen, hawawezi enda kinyume na sheria yao. Hapo ndo niliwaambia mambo ilikuwa imechemuka. Hapo ndo niliwaambia mambo iliharibika. Niliwaambia mambo iliharibika. Mimi nikafanya utafiti yangu, nikafanya juhudi zangu zote mpaka nikawaletea voice note ya the last minute, kwa sababu niliwaambia mtu akinyongwa, mtu yote ananyongwa ama anauawa kwa sumu, kwa kupigwa shock za stima, kwa kuingishwa kwa ile draw anaingishwanga alafu unafunguliwa moto unaungua, kwa kuna gani ingine hiyo, kwa freezer, kunyongwa, kuna kushutiwa, kupigwa risasi kwa kichwa, kuna hiyo kuingishwa kwa hiyo kitu uchomwe, kuna poisoning, kuna sumu, kuna aina kadhaa unapewanga list ya hizo, unachagua kifo gani. Ukishachagua unapelekwa pale. Ukipelekwa pale unaambiwanga, do you have the last word? Unasema yes I do. Unaambiwa, unasema stori zako, unasema zenye unataka kusema, unasema zenye unataka kusema, basi inaisha. Anyway guys, kama huja subscribe, subscribe hapo kwa YouTube channel. Make sure umesubscribe, join our team, and thank you kwa wote ambao wamesubscribe na wanafuatilia kila siku, wana watch video zangu. He, niliwaambia mkikosa kitu ya kucomment pale kwa comment section, niambie I'm watching you from this place, na nitafurahia tu sana. In the meantime guys, I love you so much. Goodbye.